Labda la kwanza ni nadhani ni watu kutokufahamu, lakini wengine wanafahamu, lakini kwa makusudi wanataka kupotosha. Kwa hiyo kuna mambo mawili kwamba kuna wengine ni hawataki wanafahamu na kuna wengine hawafahamu. Sasa hawa wanaofahamu wanapotosha kwa makusudi na hawa wasiofahamu hawataki kutaka kufahamu na kuiuliza tume ambayo ndio ina wajibu hasa wa kushughulikia jambo hilo. Labda niseme Tume ya Taifa ya Uchaguzi imezingatia taratibu zote kwa mujibu wa katiba, sheria na kanuni zilizojiwekea katika kusimamia taratibu za uchaguzi, kwa sababu na ule pia ni uchaguzi ambao wanasema Tanzania tuna uchaguzi wa aina mbili, uchaguzi ule wa kushinda kwa kura na uchaguzi kwa maana ya proportional representative. Kwa hiyo tulizingatia taratibu zote. Kwa hiyo inawezekana watu wakawa hawafahamu na wengine wanafahamu, lakini kwa makusudi wanapotosha, ikiwepo chama chenyewe kimepotosha swala hilo. Ukisoma ibara ya 78 ibara ndogo ya kwanza inasema chama cha siasa kilichoshiriki uchaguzi wa ubunge na kikapata angalau asilimia 5 ya kura zote halali kinastahili kupata viti maalum, na viti maalum ni asilimia 40 ya wabunge wote katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukisoma ibara ya 80, kifungu cha 86A cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi kinasema chama kinachoshiriki ubunge kinaweza ikapendekeza Tume ya Taifa ya Uchaguzi majina ya wanaopendekezwa kugombea na kuteuliwa kwa wabunge wa viti maalum. Sasa 2015 tuliandikia vyama vyote vikaleta majina yale. Sasa utaratibu wa kujaza nafasi hizo inakuwa moja, Tume ya Taifa ya Uchaguzi baada ya uchaguzi mkuu huwa inagawa vile viti kwa vyama vyote ambavyo vimetimiza masharti ya kuwa na asilimia 5. Na mwaka 2015 vyama ambavyo vilipata asilimia zaidi ya 5 ya kura zote halali za ubunge ni Chama cha Mapinduzi, ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo na Chama cha Wananchi CUF. Sasa tunafanyaje kwenye kujaza nafasi ya viti maalum kutokuwa iko wazi? Kwanza sisi tume hupokea taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Spika wa Bunge. Kwa mujibu wa kifungu namba 37 kifungu kidogo cha 3 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi, Mheshimiwa Spika wa Bunge humwandikia barua Mheshimiwa Mwenyekiti wa Tume akimtaarifu kwamba kiti cha mbunge viti maalum kipo wazi, kwa analeta kwa ajili ya taratibu za kujaza. Sasa tukipokea barua ile, hatua inayofuata tunapitia kwenye ibara ya 78 ibara ndogo ya 4 ambayo inasema ile orodha ambayo iliwasilishwa na chama cha siasa na ambayo ilitumika kuchagua viti maalum ndiyo itakayotumika kujaza kiti maalum kinapokuwa wazi, lakini baada ya tume kushauriana na chama cha siasa. Kwa msingi wa ibara hiyo huwa tunakiandikia chama cha siasa husika barua. Tukiandikia barua kile chama tunakiambia tupendekezeni ni nani au ni wakina nani, ni nani kama akiwa mmoja, kama akiwa zaidi ya mmoja sema ni wakina nani mnapendekeza wawe wateuliwe kwenye bunge viti maalum kutoka kwenye orodha ambayo tayari washaiwasilisha awali. Wakishatuletea sisi wanakuwa wamejaza fomu namba 8D. Wakiwasilisha kwetu sisi tunaipitia kwenye management, then tunajiridhisha kama wana sifa. Hata kama hawana sifa tunaingiza kwenye tume, tunaishauri tume kwamba hawa wana sifa za kuteuliwa kuwa wabunge viti maalum kwa sababu moja, wamejaza fomu namba 8, wana sifa za kuwa wabunge. Lakini pili ni kutoka miongoni mwa orodha ambayo chama chenyewe husika kishawasilisha wakati ule wa uchaguzi. Hatupokei orodha mpya. Baada hapo tukijiridhisha kwamba wana sifa, tume inateua. Kishateua tunamwandikia Mheshimiwa Spika kumpelekea taarifa kama tumeteua fulani na fulani au tumeteua fulani kwa mbunge wa viti maalum. Then tunakitaarifu chama chenyewe husika kwamba rejea barua yako tarehe kadhaa ulipotuletea, sasa tume imeteua wafuatao kuwa bunge, tafadhali wataarifu. Na wakati mwingine huwa tunawaandikia wahusika wenye barua. Huo ndio utaratibu ambao huwa unafanya kwa tume. Inafuata taratibu zote. Kwanza inapokea barua kutoka kwa spika, pili na kitaarifu chama, tatu chama kinatuletea chenyewe majina ya wale watu kutoka kwenye orodha ambayo awali tunayo pamoja na zile fomu, na nne tume inateua, tano tume inakitaarifu chama na kumtaarifu Mheshimiwa Spika. Chama cha CUF taratibu zilifuatwa kwa sababu tarehe 26 jioni, ilikuwa jioni sana, nilikuwa nimeshatoka ofisini, tulipokea barua ya Mheshimiwa Spika ikimtaarifu mwenyekiti wa tume kwamba kuna nafasi wazi za wabunge viti maalum wa CUF. Tarehe 27 tukaandika barua kwenda CUF na tulimwandikia katibu mkuu kwa sababu mawasiliano kati ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi na vyama vya siasa huwa yanawasiliana kwa njia mbili. Moja, mwenyekiti akiandika barua na kuisaini anamwandikia mwenyekiti wa chama husika.
Mimi mkurugenzi wa uchaguzi nikiandika barua na kuisaini namwandikia katibu wa chama husika kwa anwani ambayo tulipewa na msajili wa vyama vya siasa. Labda niseme wadau wetu wa vyama vya siasa, sisi tume haiwasajili. Tume inapata orodha ya vyama vya siasa ikionyesha namba ya usajili, jina la chama, majina ya viongozi kwa maana mwenyekiti na katibu mkuu na anwani ya kufanya mawasiliano. Vyama vyote vyama vingi viwili vina address tofauti. CCM wana address Dar es Salaam na Dodoma. CUF wana address Dar es Salaam na Zanzibar. Sasa anwani iliyotuletea ile barua ilikuwa ni anwani ya Dar es Salaam. Kwa hiyo sisi tukawajibu kupitia ile anwani na wenyewe wakatuletea majina. Ndio majina tukajiridhisha ama kwenye orodha na wamekidhi sifa zote na fomu imejaza, basi tukajaza na tukawarudishia kwamba hawa ndio ambao wameteuliwa. Ni upotoshaji kwa sababu ni orodha, bahati nzuri alisaini yeye mwenyewe orodha hiyo. Kama hana anaweza akatuambia, sisi tukamkumbusha kumpelekea. Ni orodha ya ambao waliofutwa wamo mle na waliobakia wapo mle. Ni orodha ambayo nimkumbushe tu, ni orodha ambayo Mama Magdalena Sakaya alikuwa ni namba 10. Tulimwacha tukamchukua namba 11 kwa sababu Mama Sakaya alikuwa ni mbunge wa kuchaguliwa. Kwa hiyo angesha namba 10 na maana Mama Sakaya angepata 11 singepata. Kwa hiyo ni orodha ile ile alionayo. Aiangalie ya mwezi Septemba 2015, nimesahau tarehe. Amesaini mwenyewe Seif Sharif Hamad kama katibu mkuu wa CUF. Kwa hiyo ni orodha ile ile, labda waiangalie kama wana orodha nyingine mpya, hiyo ni tofauti na tulionao sisi. Kwanza, tume hutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa katiba, sheria na kanuni. Hakuna ibara yote ya katiba wala hakuna kifungu chote cha sheria au kanuni yote inayosema baada ya tume jambo hili ifanye jambo hili baada ya muda fulani. Nikupe mfano, watu wanashangaza sana wanafanya reference ya uteuzi wa CUF. Nikupe mfano, tume katika hiki kipindi cha bunge imeshateua viti maalum vya vyama viwili tofauti. Chama cha CCM kwa maana replacement ya Mama Simba walipomvua wanachama, na Chadema baada ya mbunge wao mama na Mungu ambaye mama peponi kufariki, tuliteua pale. Na yote ukiangalia unaweza kusema mwendo kasi vile, lakini ndio utaratibu wa tume ufanyaji wa kazi. Nitoe mfano tu. Tulipokea barua ya spika wa bunge tarehe 10 mwezi Aprili 2017. Tarehe 10, tarehe 4 mwezi wa 10, tarehe 10 mwezi wa 4 2017. Tume ilipokea barua ya Mheshimiwa Spika. Tarehe 10 hiyo hiyo mwezi wa 4 tume ikaandikia Chama cha Mapinduzi barua kwamba tumepokea barua ya Mheshimiwa Spika, pendekeza jina la mgombea. Tarehe 14 CCM wakajibu na tarehe 14 tukateua. Kwa tulipokea tarehe 10 tukawaandikia chama husika tarehe 10, tukapokea majina ya Chama cha Mapinduzi tarehe 14 tukatoa tarehe 14 hiyo hiyo. Hapa haikuonekana kama ni mwendo kasi. Tunakuja ya pili, Chadema. Tulipokea barua ya Mheshimiwa Spika tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka 2017. Tarehe 2 mwezi wa 5 ule ule tukaandikia chama husika barua. Tarehe 3 jioni chama husika mwezi wa 5 chama husika Chadema ikatuletea jina la mgombea. Tarehe 4 asubuhi, kwa sababu ilikuwa jioni tarehe 3, tarehe 4 asubuhi mwezi wa 5 tukatoa majibu. Kwa hii nayo sio mwendo kasi. Isipokuwa hii ambao ndo taratibu ule ule, tumepokea tarehe 26 jioni barua Mheshimiwa Spika, tarehe 27 tumekiandikia chama husika, tarehe 27 mapema tu ametuletea. Na tarehe 27 tumekonvene tume. Hakuna sehemu yote inayosema si ni kwa walitaka tukipokea tunyamaze. Hakuna ibara yote inasema hivyo, hakuna kitu chochote kinasema hicho. Na tusema ni kwamba huu ni mwendo wa tume na utakuwa hivi. Ili mradi tu tukijiridhisha mazingira yote ya kikatiba na kisheria yamezingatiwa na tutakwenda hivi. Niwaambie labda tume ya miaka 5 iliyopita sio tume hii ambayo chini ya mwenyekiti Mheshimiwa Jaji wa Mahakama ya Rufani Semistocles Kaijage na chini yangu mimi mtendaji mkuu Kailima Ramadhani, si tume zile. Hii ni tume ya mwendokasi kweli. Likija jambo likiwa limekamilika, hata saa 10 usiku tutakonveni kikao, tutalitekeleza, kwa sababu hatuoni sababu ya kulilaza jambo ambalo tayari limekamilika. Lakini la pili ni waombe kabisa viongozi wa vyama vya siasa wawatumie wanasheria wao kusoma vema katiba na sheria na kanuni na miongozo mbalimbali kabla hawajatoka nje kuweza kuilaumu tume kwa inapoteza majukumu yake. Na tatu ni wasihi wasomi mbalimbali hasa wa kada za sheria. Kuna mambo ambayo wanajadili unapata shida wakati mgumu sana kwamba hawa ndio wasomi wa sheria waliofundisha watoto wetu. Lakini katiba iko wazi, sheria iko wazi na mahakama zote ziko wazi, lakini wanataka kupotosha kwa makusudi yao.
Tunapofikia katika jambo kama hili tuweke ushabiki wa pembeni, tuzungumzie hali halisi ilivyo. Lakini lingine nizungumze tu kwamba tume inafanya kazi na vyama vya siasa ambavyo orodha yake tulipokea kutoka kwa msajili wa vyama vya siasa. Tume inawasiliana na kiongozi wa ngazi ya kitaifa wa chama cha siasa ambaye jina lake limewasilishwa na msajili wa vyama vya siasa tume. Tume inaandika barua kwenye address ya chama husika ambayo msajili wa vyama vya siasa alipatia tume. Kwa hiyo hatuendi kinyume na hapo. Kwa nilikuwa nataka watu wafahamu. Migogoro ya ndani ya chama haiamuliwi kutatuliwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Migogoro ya vyama inatatuliwa na msajili wa vyama na vyombo vingine husika. Nitaka niseme hivyo. Labda niseme tumesoma gazeti la Mwananchi last week. Kwa kweli nimesikitishwa sana kwa sababu tume haijawahi na haitowahi kukaa kikao kumshauri spika iwapo anataka kutekeleza jambo lake ambalo kwa mujibu wa katiba na sheria limemwelekeza. Tume hatuna forum ya namna hiyo. Aidha yeye spika hawezi kuja kumshauri mwenyekiti kwa jambo ambalo mwenyekiti anatekeleza kwa mujibu wa katiba na sheria. Kwa hiyo cha namna ambacho sio cha kweli, ni uongo. Na ukisema hili kwa na wakati Chadema wana nafasi wazi alitwitter tena. Na wakati CCM wana nafasi wazi alitwitter tena. Kwa hiyo nataka niseme kwamba ni taarifa ambazo sio za kweli, za upotoshaji, na taarifa ambazo zinapaswa zipuuzwe kwa kweli. Na niseme tu vyama vya siasa vinatakiwa viwe makini vinapotaka kuzungumza mambo. Tume haijawahi kufanya kitu kama hicho na haitaweza kufanya kitu kama hicho. Tume tunashirikiana na serikali kwa sababu sisi hatukusanyi kodi. Tume ya Taifa ya Uchaguzi haikusanyi kodi. Lazima ishirikiane na serikali, hiyo serikali iweze kutoa rasilimali fedha na rasilimali watu kutekeleza majukumu ya tume. Tume tunashirikiana kwa maana serikali kusema polisi na nini kwa sababu ya ulinzi tunajadiliana nao. Kwa tunakutana nao tunajadiliana nao. Kwenye ulinzi, kwa mfano tunaelekea kwenye uboreshaji wa daftari, lazima tushirikie vyombo vya ulinzi wa usalama, hasa jeshi la polisi. Itoe ulinzi kwa wananchi wanaokuja kujiandikisha kupiga kura. Lakini bunge wote tunakutana nao. Tunapotaka kugawa majimbo lazima ushirikiane na bunge. Uliambie tumepata maoni ya kuongeza majimbo kadhaa. Spika wa bunge anaweza kumwambia mwenyekiti wa tume, kwa ukubwa wa bunge viti hivi haviwezi kuingia huko. Tumefanya 2013 tumeshauriana na bunge. Na ndio mmoja ya vigezo ambavyo tulitumia tugawe bunge, tuongeze majimbo yale 20 tu. Kimoja hapo ilikuwa maeneo ya utawala, majimbo ambayo yalikuwa yamezidi watu zaidi ya 400,000. Lakini pili, ukubwa wa bunge, baada ya kushauriana na mwenyekiti na spika wa bunge akasema bunge langu linaweza likaingia viti kadhaa. Kwa tunashauriana kwa jinsi ya eneo kama hilo, na tukashauriana. Lakini hata ukija kwenye vyama vya siasa tunashauriana nao sana tena. Tunakwenda kuboresha daftari, lakini kabla tujaboresha lazima tuende na vyama vyenyewe, ndio wadau wakuu. Hatua yoyote ya kufanya mabadiliko lolote lazima tukutane na vyama vya siasa. Tukutana nao vyama vya siasa, usije ukasema sisi tuna labda tumefanya nao kwa asili. No, tunawaita, tunakutana nao, tunazungumza nao. Lakini hata wadau wa maendeleo wanapokuja tunashirikiana nao. Kwa mfano sasa UN Women, hawa taasisi moja mataifa yanashughulikia masuala ya kina mama, ya ajenda ya kina mama, tumekutana nao wiki iliyopita. Wanataka waijengee uwezo tume ili kuweza kuiwezesha tume kuhamasisha kina mama wengi washiriki kwenye masuala ya uchaguzi. Tunashirikiana na taasisi katika mambo kama hayo. Lakini yale mambo ambayo tume yenyewe inataka iamue kwa mujibu wa katiba na sheria, tume inasema kama ilivyo. Au taasisi nyingine inasema mambo yake kwa mujibu wa katiba na sheria, taasisi inasema kama ilivyo bila kushirikisha tume na si bila kushirikisha taasisi nyingine. Nafasi yetu katika vyama vya siasa ni kushirikiana, kwa maana kufanya mawasiliano na vile wale viongozi wa vyama wanaotambua msajili wa vyama vya siasa. Maana ya mgogoro mle ndani ukifikia mkubwa mwenyewe aliyowazaa msajili wa vyama vya siasa huwa anaingilia. Sisi Tume ya Taifa ya Uchaguzi hufanya mashirikiano na chama cha siasa kwa kupitia viongozi wake wa kitaifa. Kwa mfano, chama chote, kwa mfano Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti akiandika barua tume anamwandikia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Mimi nikiandika barua namwandikia katibu wa Chama cha Mapinduzi. Mwenyekiti anaweza kumwandikia mwenyekiti wa taifa wa chama cha Chadema, mimi naweza kumwandikia katibu wa chama cha Chadema. Hali kadhalika mwenyekiti anamwandikia mwenyekiti wa CUF na mimi namwandikia katibu wa CUF. Sasa ukija kwenye swala la CUF, kwa mujibu wa taarifa tuliyopewa na msajili wa siasa, kabla ya mwaka jana vyama vilikuwa viko 22.
Na orodha yao kwenye orodha ya msajili wa vyama inaonyesha namba ya usajili, namba ya CUF ni 02 na namba ya usajili, CCM ni 01. Namba ya usajili aliotoa msajili wa vyama, jina la chama katoa msajili wa vyama, majina ya viongozi na namba zao za simu, kwa maana mwenyekiti na katibu. Mpaka leo hii currently taarifa ya mwaka huu, mwenyekiti wa chama cha CUF ni Ibrahim Lipumba Profesa. Katibu mkuu wa chama cha CUF ni Maalim Seif Sharif Hamad. Lakini pili ameonyesha address mbili pia za kuwasiliana na kile chama. Kaandika address Mtendeni Zanzibar na kaandika address Buguruni Malapa Dar es Salaam. Kwa tume ikiandika barua kwenda inamrejea katibu mkuu wa chama husika, inapeleka Dar es Salaam hapa pale Buguruni. Akitujibu sisi tunamwandikia. Maalim Seif akiandika barua yuko Zanzibar, tunamjibu kupitia address ya Zanzibar kwa sababu tayari ipo kwenye orodha ambayo tumetoa msajili wa vyama vya siasa. Hatutaandika na kujibu kwa address yoyote zaidi ya hizo mbili. Hali kadhalika hata CCM wana address yao Dar es Salaam na Dodoma. Kwa hiyo tukipata barua ya CCM ambayo ina address ya Dodoma tunamjibu Dodoma. Tukipata barua ya CCM ina address ya Dar es Salaam tunajibu Dar es Salaam. Na tunaandika, nimesema tunajibu, tunaandikia viongozi wawili tu, katibu na mwenyekiti. Sasa wanakuja swala wanasema kuna Mama Sakaya. Kama nilivyosema, sisi tume hatusajili chama cha siasa. Tume tunafanya mawasiliano na chama cha siasa kupitia viongozi ambao kwa mujibu wa msajili wa vyama vya siasa anatutambulisha sisi. Msajili wa vyama vya siasa ametaarifu tume kwamba kaimu katibu mkuu wa CUF Mama Magdalena Sakaya yule aliyewazaa anatutambulisha sisi. Sisi akituandikia Mama Sakaya tunamjibu. Wana mgogoro wao tunawashauri wamalize mgogoro wao. Lakini kwa sababu hatujazuiliwa na mahakama kufanya mawasiliano na wao viongozi, tuendelee kufanya mawasiliano nao. Kwa sababu hatujazuiliwa msajili wa vyama kwamba hatambui uongozi mzima, tuendelee kufanya mawasiliano nao mpaka hapo msajili wa vyama mahakama itaposema sasa msifanye mawasiliano na chama chochote na mtu yote katika kile chama husika. Kwa hiyo ni washauri. Kitu kingine tunawashauri na tuna kwa mfano uchaguzi wa mwaka wa mwezi Januari, uchaguzi mdogo, tuliwashauri, na hii inaweza ikawaletea matatizo tunapoenda kwenye kugombea. Tume inakaribia kufanya uchaguzi mdogo wa madiwani. Sasa sheria inasema chama kimoja kisimamishe mtu mmoja kwenye nafasi moja. Ukija kwenye maelekezo ya vyama vya siasa na wagombea, inasema iwapo chama cha siasa kina mgogoro kwenye kuteua mgombea wa nafasi ya bunge na udiwani, basi yule mgombea lazima fomu zake zisainiwe, kama ni rais na mbunge, zisainiwe na viongozi wa ngazi ya juu wanaotambuliwa na msajili wa vyama vya siasa. Kwa hiyo wasipokutana watapoteza nafasi ya ubunge ikitokea viti maalum na vile ikitokea ubunge mdogo. Lakini kwenye udiwani inasema kiongozi wa ngazi ya taifa, wa ngazi ya mkoa anayetambuliwa msajili wa vyama, kwa sababu kuna wamepeleka kule, atatuandikia makao makuu, si tuona zile fomu zimesajiliwa, zimesainiwa na katibu au mwenyekiti wa chama wa mkoa au whatever atakayomuita, kama ni wakanda, kama ni whatever, lakini wa ngazi ile ya mkoa. Sasa kama kule viongozi wa ngazi ya mkoa tulikutetea majina tofauti, itakosa nafasi. Kwa hiyo tunawashauri kwamba mgogoro kwenye chama utakuwepo, la kule ule wenye afya. Kwa hiyo tunawashauri kwamba fanya mgogoro ambao una afya ya kuhamisha demokrasia nchini. Na sisi tunapenda sana kufanya kazi na vyama ambavyo havina migogoro yenye kuharibu taswira ya chama. Tunapenda vyama vya mgogoro wenye kujenga chama, sababu akifikiria mtu mmoja na akafanya maamuzi mtu mmoja, maana watu wote hawafikirii.